Linapokuja suala la mkwanja katika mahusiano ni jambo ambalo limeweza kuwafanya watu wengi sana waweze kuachana, kwa sababu tunaona wanawake wamekuwa wakihitaji matumizi kutoka kwa wanaume, lakini wanaume wao wanaonekana kwamba mfuko wao kidogo ni mfupi, kwa hiyo wanatafuta sehemu nyingine ambako wanaweza kupata matunzo. Sasa maneno yangu haya ni natoa katika kinywa cha Rushyna, ambapo tunaona yeye mwenyewe baada ya kuhojiwa katika interview aliyoifanya siku ya jana, tunaambiwa kwamba Rushyna bwana ameweza kufunguka mengi sana, na ameweza kusema kwamba yeye anachoona ni kwamba aliyekuwa mpenzi wake Manara hana pesa, yani hana pesa kama wengine wanavyohisi. Yani anaona Manara ni mtu wa kawaida sana, na pia inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye hakuwa na pesa hizo kama wanavyozungumza watu wengine, au si bwana? Kwa sababu tunaona wengi wanasema kwamba pengine mwanadada huyu alifuata pesa kwa Manara, lakini yeye alisema kwamba ana pesa tu za kawaida. Lakini sasa baada ya kusema hivyo, wengi wakaanza kurudisha matukio nyuma na kuanza kufukua makaburi, wakakumbuka jinsi ambavyo waliweza kuachana na Manara na kuweza kuelekea pale Konde Gang na kuweza kucheza mpira katika viunga vya Konde Village. Kiufupi tu ni kwamba wengi waliweza kuconnect dot na kusema kwamba inawezekana kabisa kwamba Harmonize anatoka na mwanamke huyu. Kwa hiyo huyu mwanamke inaonekana kabisa kwamba anamkubali sana Harmonize kwa sababu ana mkwanja mrefu kuliko Haji Manara. Sasa kuna peji moja nadhani kuna maoni kibao, nadhani utasikia watu waliozungumza kuhusiana na mwanadada huyu. Mmoja akasema aliyekuwa mke wa Manara, peji kama inavyosema kwamba aliyekuwa mke wa Manara Rushyna akizungumza na waandishi wa habari amefunguka kuwa hakumfuata Manara kwa sababu ya pesa, kwa kuwa alikuwa na hela za kawaida. Pia amemzungumzia habari zilizokuwa zinaongea mtandaoni ni za kutunga, hakuna ukweli wote, huku akiwashauri wanawake kutovumilia ambapo hawapati furaha. Maanake ni kwamba anawashauri pia wadada wengine waache kuvumilia sehemu ambazo hawana furaha. Haya, sasa mmoja akasema, Mabeto akasema akacheka, hili kahaba tu, hamna mwanamke humu kuna haya. Mwingine akasema wanawake tunaokero na spichi za mvuo za huyu mwenzetu, gonga like hapa tujuane, manake wanakerwa. Aha, mwingine akasema ila ulikuwa na Infinix after kupata Manara ukaingia cheo cha iPhone. We bana, wacha hiyo ni hela. Mtu ambaye amekuzidi kihela, we jua ni hela iliyofuata. We hata for free Kenya hatukutaki. Manake huko 254 nchini Kenya hawamuhitaji. Mwingine akasema bwana, waliompa dili wamefeli kwenye target. Huwezi acha mtu aongelee maisha yake bila kufuata lengo la kutangaza brand. Ona sasa anaongelewa Manara na Rushyna hapa wamefeli target. Ona bidhaa yao haiongelei. Watu wa market hapa tunasema wamefeli target. Press au you have focus on brand not personal life or other stuff. Amesema ndo amuite Aji badala ya Haji, sijapenda. Maana yake anamuita Aji, yani A badala ya Haji Manara. Mwingine swali lingine, je, simu yetu unarudisha lini? Aya bwana, nasema kwamba hiyo simu ambayo uliweza kupewa na Manara anarudisha lini bwana? Mwingine anasema kwamba sema hii piece kali nyie da. Wala maana hizi kamera za online TV huaga zinawaumbua mastaa kibao, ila cheki pisi inavyowaka bila filter, ni yule mtu ana haki ya kuzimia. Haya, mwingine anasema kwamba kusema itosha kusema Manara hana hela. Yes, yani manake Manara hana hela. Manake sasa hapa anazungumzia mwenye pesa ni nani? Ni Harmonize. Washauri wa Manara moja moja kwa moja motoni, alijichanganya vipi hapa muonekano. Haya, mwingine sema atakuwa I say hatari sana. Mwingine sema tukubaliane kwanza, Haji hana hela. Yaya, mbona kama Kiingereza kinampiga chenga. Mwingine sema this was so unnecessary, she should have kept everything classy and professional. Wanawake sijui tunafeli wapi. We agreed men will be ones doing this press conference after we dump them. It's 2023. Maanake ni kwamba tumekubaliana kwamba wanaume ndio watakuwa wanafanya press conference. Mwingine sema ninachokiona kwenye macho yake na nyie mnaona kama mimi. Haya bwana. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba da, yani hufanani na hiyo lugha kabisa. Walai na mdomo wako kama haya. Mwingine anasema wewe je, hela unayo?
Au sio? Hela je unayo? Sina mengi, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.